Mishahara yao. Maseneta wamekashifu maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi ili kudhibiti maandamano waliokuwa wanapinga ama maandamano ya waandamanaji vijana waliokuwa wanapinga mswada wa fedha wa mwaka 2000 ama 2024 2025, matukio yaliyosababisha vifo vya watu zaidi ya 40. Haya yalijiri wakati Aaron Cheruiyot alipoomba wabunge wa bunge hilo kujadili masuala tofauti ikiwemo matumizi mabaya ya fedha, uhuru wa mahakama, utendakazi wa polisi na hali ya ufisadi nchini. Viongozi hao pia wameshtumu tume ya uratibu na mishahara nchini SRC kwa kuwa kimya huku wakikubali pendekezo la kupunguzwa kwa mishahara yao. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, wacha tupate usemi wa viongozi hao ambao ni maseneta.
I wish that the country also indulges us, is that corruption is not only a problem of leaders. It's a national problem. It's a values problem that we have as a people. We cannot just speak, Mr. Speaker, about what leaders are doing without taking time to consider and say, how do we demonetize our politics, Mr. Speaker? How do we make politics less influenced and infiltrated by the power of money, Mr. Speaker? Because unless and until a country has that conversation, Mr. Speaker, I am afraid we are not likely to win this conversation.
We are where we are today because Kenyans hate and are angry with the ongoings in the country. And if we don't speak to them and take action, we will go nowhere. It was never the finance bill. It was simply that the finance bill was a tricker. Why? Because public servants, led by ministers, are very, Mr. Speaker, corrupt.
Bwana Spika, hawa vijana wa Gen Z hawana ukabila, hawana ujamaa, hawana undugu. Wao wanajuana kama Wakenya. Wao wanajuana kama Wakenya ambao ni ndugu moja, ni watu wanaishi pamoja, ni watu nchi yao ni hii Kenya, na hata Kenya ikiharibika hawana nchi ingine ambao watakimbilia. Kwa hiyo wamekuja kutengeza historia na kurekodi historia kwa sababu wanadai haki zao. Bwana Spika, jambo la kusikitisha, tunaona ya kwamba polisi ambao ni utumishi kwa wote wakiongozwa na Inspector General Koome walitumia nguvu kupita.